Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran, amma ba'd. Ikhwani fil imani wal islam, ahbab rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, awalan usikum wa nafsi almuqassarati bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jambo la kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu yenye mapungufu kunako suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kuhusieni kuna kumcha Allah Taala, maudhui ya khutba yetu ya siku ya leo inasema uharamu wa Waislamu kusherehekea siku kuu ya Christmas. Ndugu zangu Waislamu, tumebakisha karibuni siku 13 kutoka leo. Karibuni robo tatu nzima ya dunia itakuwa ikisherehekea siku kuu ya Christmas, sikukuu ambayo wameitangaza na wanadai ya kwamba ni siku ya kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Hivyo mimi katika hotuba yangu ya leo, kile nitakachokizungumza kitakuwa kikielezea kwa nini sisi Waislamu tumeharamishwa, ni haramu kwetu kusherehekea sikukuu ya Christmas. Jambo la kwanza ndugu zangu, naomba nisinukuliwe vibaya. Sina lengo katika hotuba yangu ya kuwasema vibaya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Sina lengo la kutengeneza uadui baina yetu sisi na Wakristo. Ieleweke kwanza, Wakristo ni jamaa zetu, ndugu zetu na marafiki zetu. Mimi khatibu wenu wa leo, mama yangu mzazi ni Mkristo na ni mchungaji wa kanisa, na mimi ndio first born wake, mtoto wa kwanza. Mimi ni shekhe, mama yangu ni Mkristo na ni mchungaji wa kanisa, yani kiongozi wa kanisa. Hii inamaanisha ya kwamba sisi na Wakristo ni ndugu kwa damu, ndugu kwa adamu, lakini pia ni majirani. Tunapanga nyumba zao, wanapanga nyumba zetu. Tunaishi katika maeneo yao, wanaishi katika maeneo yetu. Tunakula katika migahawa yao na kwetu kadhalika. Tunapanda magari yao na wanapanda magari yetu. Kwa hivyo sisi ni marafiki. Hotuba yangu haina lengo la kwenda kuondoa urafiki ulioko baina yetu na Wakristo, lakini una lengo la kuelezea kwa nafsi yetu sisi Waislamu, kwetu sisi haramu kusherekea sikukuu ya Christmas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratul Maida aya nambari 82, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, utawakuta walio karibu zaidi kwa uadui kuliko watu wengine kwa Waislamu, alyahuda walladhina ashraku, ni mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na utawakuta walio karibu zaidi kwa mapenzi ya urafiki kuliko watu wengine kwa Waislamu, alladhina qalu inna nasara, ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ila aya hii nimeitoa kuonyesha kwamba sisi na Wakristo ni ndugu. Kwa hiyo hutuba yangu isichukuliwe kama kujenga uadui.
Nimalizie katika kipengele hiki, Mwenyezi Mungu anasema katika Quran Surat Mumtahina nambari 7 nambari 8 aya yake anasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hajakukatazeni Mwenyezi Mungu juu ya wale ambao hawakupigeni vita katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakunyanyaseni, hawajakunyanyaseni kwa kutoeni katika majumba yenu pasina haki. Antabarruhum, hamjakatazwa hamjazuiliwa kuwatendea wema. Watukusitu, na kuwafanyia uadilifu, ilaihim, juu yao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah hupenda wale wanaofanya uadilifu. Aya hii inaonyesha moja kwa moja kwamba hatujakatazwa hata kuwatendea na kufanyiana mambo mazuri na Wakristo kama tu hawajatupiga vita katika dini yetu na kadhalika, kama hawajatutoa katika maeneo yetu pasi na haki. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno haya niliyoyatanguliza katika mazungumzo yangu ni kuthibitisha ya kwamba hotuba yangu haina lengo kabisa la kuleta mtafaruku wala kuzungumza au kutengeneza uadui baina ya Waislamu na Wakristo au kuzungumza udini, lakini nazungumza kile ambacho Waislamu ndicho tunakielewa. Ni haramu kwetu kusherekea sikukuu ya Christmas. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa lazima tuelewe alislamu dinun lahu nidhamuhu wan-nasraniyatun laha nidhamun akhar. Uislamu ni dini ambayo ina nidhamu zake na Wanaswara nayo ni dini ambayo pia ina nidhamu zake zingine tofauti na za kwetu. Miongoni mwa taratibu na nidhamu za dini ya Kiislamu, tuna sherehe zetu, tuna sikukuu zetu, tuna taratibu zetu, tuna miongozo yetu ambayo inahusiana na dini yetu, na wenzetu nao wana taratibu zao, wana sherehe zao, wana mambo yao ambayo pia hayahusiani na ya kwetu. Kwa sababu ya kwanza ya kutufanya sisi Waislamu tusisherehekee kabisa sikukuu ya Christmas na iwe ni haramu kwetu ni kwa sababu Christmas ni mfumo wa ibada ambayo haihusiani na ujamii. Ni kwamba sisi tuna sherehe zetu na wao wana sherehe zao. Ieleweke ndugu zangu, swala la sikukuu ya Christmas halihusiani na urafiki, undugu, ujamaa, halihusiani kabisa, bali linahusiana na imani na ibada, na wao wana ibada yao na sisi tuna ibada yetu. Hatuwezi kushirikiana katika ibada moja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunafahamu sote katika tarehe imeelezwa, makufari walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakuomba ubadilishe Qur'ani yako ili tukuridhie sisi. Badilisha Qur'ani hii, leta Qur'ani nyingine, au ikishindikana basi ondosha kile kinachotuhusu sisi katika miungu yetu, kinachotusema sisi na ibada zetu katika Qur'ani yako, ondosha. Lakini kama itashindikana, basi tupe fursa tuje kwako kuabudu siku moja na uje kwetu kuabudu siku moja. Mwenyezi Mungu akashusha Suratul Kafirun akiwa ni jawabu kwao. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anasema aseme qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, La a'budu ma ta'budun, mimi sitoabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'bud, wala ninyi hamtoabudu mnachokiabudu. Mwisho, lakum dinukum waliya din, ninyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Yani maana yake sisi dini yetu ni Uislamu na wao wana dini yao. Mifumo na taratibu za ibada hazihusiani. Sikukuu ya Christmas haituhusu sisi Waislamu kwa sababu sio katika mifumo ya ibada zetu, sio katika njia zetu. Katika Suratul Maida aya 3 Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo hii nimekamilisha kwenu ninyi dini yenu nimeikamilisha, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu ndio uwe dini yenu.
Kwa hiyo sababu ya kwanza ya sisi kutosherehekea Christmas ni kwa sababu Uislamu wetu umekamilika, una taratibu na mifumo yake, na hiyo Christmas si katika taratibu za mifumo yetu. Kwa hiyo wala si uadui, ila ni taratibu za kiibada zinatukataza sisi kushiriki katika sikukuu ya Christmas. Kwa hivyo yule yeyote ambaye atakishiriki kwa namna moja ama nyingine katika Uislamu akashiriki katika sikukuu ya Christmas atakuwa amevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, na Allah anasema waman yataadda an hudud Allah faqad dhalama nafsahu, yule ambaye atakuwa amevuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amedhulumu nafsi yake. Sababu nyingine ya Waislamu kuwa ni haramu kwetu sisi kusherehekea sikukuu ya Christmas ni kwa sababu katika sikukuu hii anahusishwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nabii ambaye sisi Waislamu tunamkubali. Na ieleweke kwamba sisi hatuna shida na Nabii Isa au Bwana Yesu, sisi tunamkubali. Kwanza tunakubali ni nabii ambaye amezaliwa na mama pasina ya baba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni roho wa Mungu alqaha ila Maryam, ambaye iliwekwa kwa Maryam. Lakini tunaamini ya kwamba Nabiullahi Isa alayhi salam amepaa mbinguni na atarejea. Tofauti ni kwamba wenzetu wanadai amekufa ndio akapaa, si tunaamini kwamba hakufa na ndio ushahidi uliokuwepo kwamba amepaa mbinguni. Sisi tunaamini kuwa atarudi na wenzetu wanaamini kuwa atarudi. Tofauti yake ni kwamba wenzetu wanaamini atarudi kuja kuwachukua, si tunaamini atarudi kuja kumalizia majukumu yake hapa duniani. Kwa Nabiullahi Isa alayhi salam sisi tunamkubali. Sasa sikukuu hii imehusishwa na kuzaliwa kwake, kitu ambacho ni cha uongo, si cha kweli. Hakuna ushahidi wowote ule unaothibitisha Nabiullahi Isa alayhi salam au huyu Bwana Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Ikhwani fil imani wal Islam, ziko sababu nyingi zinazothibitisha ya kwamba Nabiullahi Isa alayhi salam hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Moja katika sababu hizo ni kwa sababu hakuna ushahidi. Moja katika sababu hizo ni kwa sababu hakuna ushahidi ambao unathibitisha Nabii Isa amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa kutokuwepo kwa sababu ni dalili ya kwamba ni uongo. Swali mtu anaweza akaniuliza, sasa kama hakuna ushahidi wa kweli wa kuzaliwa na tarehe halisi ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, wewe unathibitishaje kuwa ni uongo? Kwa sababu sababu za kuthibitisha kuwa ni uongo kwa kudai kutokuwepo kwa tarehe, wanasema si sababu za kimsingi, lakini ziko sababu zingine zinazoonyesha Nabii Isa alayhi salam kuzaliwa kwake hakukuwa kabisa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Kwa mfano, turejee katika Qur'ani tukufu. Turejee katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Bi Maryam katika suratu Maryam. Anamwambiaje Maryam wakati Maryam ambeba ujauzito? Maryam anakwenda kujifungua, amefika kwenye shina la mtende. Mungu anamwambiaje? Wahuzi ilaiki bijidh'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhla, na utikise kwako ilo shina la mtende, tusaqitu alaiki rutaban jania, zitaanguka kwako tende zilizokuwa mbivu. Sasa ndugu zangu, aya hii tafakari kwa kina. Mwenyezi Mungu anamwambia Bi Maryam atikise shina la mtende, na akilitikisha shina la mtende zitaanguka tende mbivu zinaitwa rutaban jania. Kwa mujibu wa tarehe, kwa mujibu wa historia, hizi rutaban jania, hizi tende mbivu katika nchi ya Kanaani tunaizungumzia Palestina, zilikuwa hazipatikani katika nyakati za baridi, zinapatikana katika nyakati za joto. Ina maana makadirio ni katika miezi ya Septemba na Oktoba, na wala si katika mwezi wa Disemba. Zilikuwa yani mwezi wa 12 ilikuwa hazipatikani kabisa. Maana yake ni kwamba kuzaliwa kwake Nabii Isa alayhi salam kulikuwa katika majira ya joto na hakukuwa katika majira ya baridi. Lakini ushahidi sio huu peke yake. Ukisoma katika vitabu vyao, katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 8 pamesemwa hivi: na palikuwa na wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda mifugo yao nyakati za usiku. Na pia historia inaonyesha wachungaji katika sehemu ya pale Palestina walikuwa wakienda kukaa mashambani mwao wakilinda mifugo yao nyakati za usiku, ni nyakati za majira ya joto, na ndizo zilikuwa zile nyakati za kuhesabiwa.
Zilikuwa ndo zile nyakati za kuhesabiwa. Utaona katika historia zilikuwa ni nyakati za kuhesabiwa sensa pia. Kwa hiyo ni nyakati za majira ya joto. Kwa hivyo kwa utaratibu huu na kwa maelezo haya, Nabiullahi Isa alayhi salam hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna ushahidi unayokubali na ushahidi uliokuwepo unakataa. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min adh-dhikri wal ayatil hakim. Fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisaa'iri jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Eid rabbakum maghfirah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran. Amma ba'd. Maratan thaniya, ndugu zangu, usikum wa nafsi almuqassarati bitaqwa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu yenye mapungufu kunako suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu inasema uharamu wa sisi Waislamu kusherehekea sikukuu ya Christmas. Tumeona sababu ya kwanza kabisa ya kwamba sisi hatutakiwi kusherehekea Christmas kwa sababu Uislamu wetu na nidhamu zake na taratibu zake, na wao wana nidhamu zao na taratibu zao. Sisi tuna dini yetu yenye mifumo yake na taratibu zake na sherehe zake, na hizo Christmas si katika sherehe za Kiislamu. Lakini jambo la pili tumeona ya kwamba uhusika wa Nabii Isa alayhi salam katika sikukuu hii ni swala la uongo, hakuna ukweli ndani yake. Waislamu tumekatazwa sisi kusema kushiriki katika uongo. Ayatul munafiqi thalathu, Mtume anasema alama za mtu mnafiki ni tatu. Miongoni mwa hizo alama, idha haddatha kadhaba, basi pindi akizungumza usema uongo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza makazi ya watu wanafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki wote watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto. Sasa kwa hiyo kusema Nabii Isa amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ni katika unafiki, kwa sababu ni swala la uongo. Lakini katika hotuba yangu niende kumalizia kwa vitu viwili katika sehemu hii ya kuzaliwa Isa tarehe 25 mwezi wa 12. Naomba uelewe kwamba ipo sababu nyingine inayotufanya si Waislamu hiyo ni haramu kushiriki, kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 12 kwa mujibu wa historia hizi zilikuwa ni sherehe za kipagani. Zilikuwa ni sherehe za kipagani ambazo zilikuwa hata hazihusiani kabisa na Ukristo wenyewe. Ilipofika mwaka 336 BK, ilipofika mwaka 336 BK katika historia, ndiyo sasa sikukuu hii ikawa ni yenye kuingizwa katika mifumo ya dini ya Kikristo. Wanafahamu wenyewe katika vitabu vyao. Sasa ukitizama kwa makini utagundua kwamba wenzetu wapagani walikuwa wakisherehekea sikukuu hii. Kwa hiyo ikaingizwa na kufanywa ni sikukuu ya kidini kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Warumi walitaka zile sherehe za kipagani ziendelee kuadhimishwa kama tamaduni za kidini. Lakini sababu ya pili, walitaka wao Warumi washikilie katika historia ya dunia, robo tatu nzima ya dunia wafuate mila na taratibu zao. Wakataka Warumi wakawataka wapagani nao waweze kushiriki katika imani yao. Kitendo hicho ikafanya ikawa ni lazima kuingiza sherehe za kipagani, kuzingiza na kuzifanya kuwa ni sherehe za kidini. Mwaka 336 BK ndipo ikarasimishwa rasmi sikukuu ya kipagani, ikafanywa tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Wapagani walikuwa wakisherehekea majira ya baridi tarehe 25 mwezi wa 12 kama sikukuu yao. Wengine walikuwa ni sikukuu ya uhuru wao wapagani baada ya kufungwa kwa mfalme mmoja wa wapagani, kufungwa na Nimrod, baada ya Nimrod kufariki. Baadaye akaja kuachiwa huru baada ya kuzaliwa kwa Tamuzi, mtoto wa Semiramis, mtoto ambaye alisemekana ni mtoto wa Nimrod, lakini haikuwa sahihi. Mtoto yule baada ya kuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, Warumi mfalme wao akaachiwa huru, ikawa ni sikukuu yao ya uhuru, lakini ikawa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Tamuzi pia tarehe 25 mwezi wa 12. Baadaye zote zikaingizwa na kufanywa kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12, ilikuwa ni sikukuu ya Sol Invictus ya ambayo ilikuwa ikiadhimishwa tarehe 25 Disemba mwezi wa 12. Lakini sikukuu ya Saturnalia za Warumi ilikuwa ikisherekewa tarehe 25 mwezi wa 12. Sherehe ya kuzaliwa kwa Tamuz tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo baadaye tarehe za kipagani zikapangwa na mambo yakapangwa, tarehe 25 mwezi wa 12 ikabadilishwa na kutangazwa kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa, ili mradi kila mmoja aweze kusherekea. Ukiangalia kwa mfumo huu utagundua kwamba kuna uongo mwingi umejazana hapa, na hata Wenye sikukuu yao hawajui kama hii sio sikukuu halisi ya kuzaliwa kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Na mwisho kabisa ndugu zangu, nimalizie baada ya kukuelewesha hilo kwamba sikukuu hii haihusiani hata kwanza na Nabii Isa mwenyewe. Nimalizie kwa kuelezea baadhi ya makatazo ya Allah kusherehekea kabisa sikukuu hizi. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan aya nambari 30, aya nambari 82. Aya nambari 82 katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anasema walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao wasioshuhudia uongo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na wanapopita katika sehemu za upuzi hupita katika hali ya heshima. Sasa hapa katika hii kwanza Allah anakataza uongo, lakini neno zur lililotumika hapa, tazama tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Quran, anasema azur huwa a'yadul mushrikin. Hii zur inayozungumzwa hapa na uongo huu unaozungumzwa hapa ni zile sikukuu na idi za kishirikina. Waislamu tumekatazwa kwa mujibu wa aya hii. Lakini bwana Mtume, ipo aya nyingine katika Sura Shura aya nambari 21, Mwenyezi Mungu anasema am lahum shurakaun shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhana bihi Allah. Je, wanawashirika waliowekea sheria na dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu? Kwa pia inaonekana ni mambo ambayo Allah alikataza, Allah kuruhusu, wao wakajiwekea. Ni haramu kwetu sisi kuweza kusherehekea. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule mwenye kujishubisha na watu fulani atakuwa miongoni mwao. Ukijishabihisha na Wakristo kupitia sikukuu yao, na wewe unakuwa kama wao. Uislamu umekataza. Narudia nihitimishe hotuba yangu ni kwamba ndugu zangu katika iman, hotuba yangu hailengi kuzungumza na kufarakanisha jamii baina ya Waislamu na Wakristo, ila tunazungumza kwa nini sisi Waislamu tumeharamishwa kusherekea sikukuu ya Christmas, na huo ndio haramu wake, na hayo ndio machache kuhusiana na sikukuu.